Wananchi walioathirika na tukio hilo wamesema kuwa mvua hiyo ilianza ghafla na kuwaacha bila makazi salama, hali iliyowalazimu wengine kulala kwa majirani, huku wakiomba msaada wa haraka ili kurejesha maisha yao.
Nilikuwa shambani nikasikia tu watu wanapiga simu kwamba nyumba huku imepigwa na upepo imezuka. Kuja kufika hapa kweli nikakuta mabati yako yamesambaratika mwa watu, nikaanza kukusanya. Kufika ndani nakuta maji yamejaa mpaka mwenye magoti, kila kitu ndani kimezama. Ndo nikaanza kutoa toa na kuhangaika nacho, ndo akatokea baba mmoja akasema nikusaidie ili labda unipage hela baadaye, ndo akanisaidia nijenge nikimbie haraka ili niingie, warudi watoto ndani ya familia warudi ndani. Vyombo tu vilivyomo ndani kumongonyoka kila kitu, kama kabati imemongonyoka iko humo ndani na vitu kama vitanda vilivyokuwa naangukia vitu ndani.
Nilikuwa tu nimekaa humu ndani hivyo, sikia tu nje kuna kelele, nikabidi nifanyeje? Nikatoka huko ndani kwangu nikasimama hapa, kufika tu penye geti hili hapa nikakuta tayari bati vyote maukuta yote yamesha nifungia humu, yalibana hivi mlango hivi. Ndio nikawa napiga kelele, jamani, njoo mniokoe hapa. Nikapiga kelele, kuna jirani yangu mmoja alikuwa anapita, kupita hivi ndio akaja kanyofua lile libati na umbao wake ilidondokea hivi.
La vyakula watu wali mawe yale yalipokuwa na bonda na upepo ulipokuwa unaizua nyumba, lakini ni mazao kama nyanya tunaziona jirani pale, naona maharage ya watu yameharibika, kuta za watu zimevunjwa. Kwa hali ya kwa kweli ilikuwa sio nzuri sana. Mpaka sasa hivi nipo kwenye mji mwingine jirani hapa.
Kufuatia tukio hilo, mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Patal Shida Patal ametembelea maeneo yaliyoathirika kujionea hali halisi na kuwafariji wananchi hao, huku akitoa msaada wa zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya ukarabati wa nyumba na miundombinu iliyoharibika.
Moja ya nyenzo muhimu sana kukabiliana na majanga ya aina hii, tujitahidi tupande miti. Mlioipanda hapa katikati ya shule, mngekuwa mmepanda pembezoni, maana yake nini? Yale majengo kule yako wazi mno, upepo ukipiga, na ndio maana inakuwa rahisi kuyezuliwa. Tunaweza tukawa tumeyapata haya, lakini lazima tuangalie baadaye ni namna gani tutakabiliana na changamoto kama hizi. Hivyo na wanafunzi hawa wanapiga makofi kwa sababu wanaunga mkono kwamba watakuwa tayari kushiriki kwenye zoezi la upandaji wa miti. Ndio maana nawapenda. Usongwe oye!
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.